Miradi yetu sisi itamilikiwa na watu walioko katika hayo maeneo. Parish yetu mahali popote ilipo itakuwa ni sehemu chanya ya kuangalia jamii ile inahitaji nini na inatakiwa ifanye nini ili kanisa liwe baraka kwa watu wanaowazunguka. Kwa tutakapojenga shule, tutakapojenga hospitali, tutakapoleta miradi ya maji, itamilikiwa na watu walioko katika eneo lile. Sisi tunakuwa ni kama msaada tu wa kuhakikisha wana maono gani na wanatakiwa kufanya nini. Kwa miradi yetu itamilikiwa na watu katika maeneo hayo. Suala la maji nilizungumzie. Katika karne hii tunayoishi sasa hivi, si sahihi kabisa kwamba maji mtu bado anayafata yalipo, na hasa unapomzungumzia mama na mtoto. Tunaamini maji yanaweza yakamfata mtu mahali popote alipo, hata kama ni mlimani, kwa teknolojia tulionayo. Kwa tunataka tuwekeze katika miundombinu ya maji tiririka, maji safi na maji salama katika kila jamii za Watanzania, hasa vijijini. Na katika hiyo miundombinu ya maji tunajua kuna kitu kingine ambacho lazima kiwepo, mipango vijiji ama mipango miji. Huwezi ukaweka bomba la maji kama huna ramani ya mji. Huwezi ukaweka vitu vya jinsi hiyo kama hujui bomba unawekeza bomba la thamani kubwa sana ya fedha, alafu kesho kutwa linakuja linangolewa kwa sababu nataka kupitisha barabara. Kwa hiyo lazima sisi tunataka tuwe ni kama proactive katika hii miradi. Pale tunapokwenda kufanya hii miradi, tutafanya kazi na serikali kujua kwamba ili mradi huu uweze kudumu na kuwanufaisha watu, ni kitu gani kifanyike ili mradi utakapowekwa uweze kudumu kwa miaka mingi na vizazi vingi na sio vinginevyo.
Episcopal Anglican Media, maisha yanayohubiri.